Lakini kuna neno moja aliniambia, ananiambia ambatana kwenye hili kanisa, ijapokuwa ninachokiona ndani yako wewe si kitu cha kukaa hapa. Nikamuuliza unamaanisha nini? Akaniambia sio kitu cha kukaa hapa, yani wewe unatakiwa uwe na kiota chako, uwe na sehemu yako, ukafungue kanisa lako wewe, unatakiwa ukafungue kanisa lako. Ukikaa hapa utagombana na mtumishi. Kwa nini? Kwa sababu una huduma kubwa ndani yako. Kwa hiyo lazima ugombane na mtumishi. Mimi sikuelewa. Basi mimi nikaendelea, lakini mimi sijawahi kutamani. Sijawahi kutamani. Makanisa mengi nimetoka mpaka leo mimi 2013 niko Mwanza hapa namtumikia Mungu mpaka leo. Ni miaka mingapi? Mimi yani mpaka leo ni miaka mingapi? Ni miaka mingi sana. Sikuwahi kuwa na tamaa ya kwenda kufungua kanisa mimi. Kwa sababu mimi sijawahi kuwaza kwamba eti niende nikafungue kanisa kwa ajili ya kupata pesa, kupata mafanikio, maisha yangu yawe marahisi. Sijawahi kuonaga kwamba kanisa liko kwa ajili hiyo. Nasubiriaga ile wito wa Mungu mwenyewe ule, nisiitwe na watu, niitwe na Mungu mwenyewe nikatumikie Mungu. Kwa wakati naona kama vile bado haujafika. Ndio hiyo ikawa inanisababisha. Lakini na watu wengi sana wamenipigia kelele, wewe usifungue kanisa lako, kama huyo nabii alivyokuwa ananiambia. Wako watu wengi ambao hata wengine walikuja wageni kabisa ambao ndio wameokoka, tumemfundisha sisi neno la Mungu. Leo wako wana makanisa wamefungua. Wameenda huko wamefungua huduma. Wengi sasa mimi nawajua. Wananiambia, "Sasa kaka, vipi mbona unachelewa? Vipi mbona ufungue kanisa?" Na wewe tena wananiambia ukifungua kanisa wewe utajaza watu. Lakini huyo ni mtu, sio Mungu, kumbuka. Utajaza watu sio ni hamna. Mimi mpaka leo mimi sijawahi kutamanigi kwenda sio nikafungue makanisa ni hapana, kwanza hamna. Nipo kwa sababu najua bado kuna maelekezo ambayo bado sijapewa. Natumikia Mungu, naendelea na Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni pastor. Naitwa, mimi sio nabii, mimi naitwa Pastor Daniel. Hata kama utasikia nakwambia sio nasikia sauti, sio naniambia hivi, mimi ni mchungaji. Ni pastor. Kwa hiyo nikawa nimeenda kwenye huduma, akanitabiria hivyo, basi nikawa naabudu kwenye ile kanisa, naabudu. Mtumishi alikuwa anafundisha vizuri tu neno la Mungu, anafundisha siku zikaendelea. Kuna wakati akawa anatuambia kwamba kuna mambo ambayo Mungu alinionyesha kwamba nitakuja kuyatumia kwenye huduma, ila kwa sasa hivi naona bado watu nilionao hawawezi kustahimili kuyabeba.
Okay.
Hawawezi kuyastahimili kwa sababu ni mambo mazito sana ambayo hawawezi kuyastahimili. Wanaweza wakakimbia wote wakaniacha mimi peke yangu. Tukamuuliza, ni nini hicho ambacho wewe umefunuliwa na Mungu kwamba ukija kukitumia kanisani kitawakimbiza watu? Sasa hicho kitu cha Mungu kinaweza kuwakimbiza watu. Akasema watu bado hawana ufahamu wa kukibeba. Moja ya vitu ambavyo yeye alitutajia, alisema aliambiwaga kwenye huduma yake akiwa anahubiri au anavaa mavazi ya kiaskari, mavazi fulani yenye minyororo imening'inia huku ya kushonesha, mavazi fulani hivi ya combat hivi, yale ndio hao anavaa ya kijeshi fulani, yale ndio hao anavaa mitindo fulani hivi, yani awe wa kipekee.
Ya kijeshi fulani.
Alafu atakuja kutumia fimbo. Muda huu anaongelea fimbo hajawahi kuishika. Atakuja kutumia fimbo nini, vitu vingi sana, kwamba anasubiria wakati ulioamriwa wa kuja kutumia. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaendelea tunaomba nini, na maisha yangu yalikuwa ni yale maisha nikiingia kanisani najimalizaga, najitoa sadaka kabisa mimi. Yaani sijali kuhusu maisha yangu, sijali kuhusu sijajenga, sijali kuhusu sina kitanda, sina nini. Yaani mimi tu kuna moyo tu Yesu alikuwa amenipa wa kujitoa na kuto kujihesabia chochote. Nitumike tu pale, najitoa. Nampa mtu maisha yangu, anitumie anavyotaka. Nilivyoenda hapo nifanye hivyo hivyo. Mtumishi nikahamia pale tena, nikamwomba kabisa niwe naishi kanisani, akanikubalia, nikawa naishi kanisani. Maisha kaya yameendelea mbele, watu wakawa wanazidi kuongezeka kanisani pale, wanatoka huku na kule, hata wengine ambao tulikuwa kwenye imani zingine ambazo tulikuwa tunaabudu nao na wenyewe na waona wanajiiba, wanakuja pale, wanatoka kwenye ile huduma kule wanakuja. Unakuja kugundua kwamba ni mtu ambaye ana miaka mingi kanisani, anaabudu, alafu anakuambia kwamba yeye ni mwaminifu wa fungu la kumi, mwaminifu wa sadaka zote, lakini ana maswali, hajawahi kufunguliwa, hajawahi kutolewa kwenye shida zake.
Sasa anauliza swali, ndio chanzo cha wengine wanatangatanga. Ana pepo ambalo hajawahi kumtoka kwenye kanisa fulani, analitoa, anatoka pale, ana tatizo ambalo hajawahi kutoka. Amejaribu kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lakini bado tatizo liko pale pale. Sasa anajiuliza shida ni nini? Mbona sifunguliwi? Labda hapa sio sehemu ya kwangu ya kufunguliwa, kwa sababu kila mtu amewekewa mtu wake atakayemsaidiaga.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta wanaanza kuhangaika, wanatoka hapa, anaenda sehemu anaamini hapa nitapona, lakini mwisho wa siku pale yanaibuka mambo mabaya badala ya mambo mazuri, anaondoka, anaondoka. Kwa hiyo nawakuta wako pale wanakuja wanaombewa, "Ai, nao umekuja huko eh." Kwa hiyo tunakuwa tumekutana wale watangaji tunaohangaika kutafuta wokovu zaidi, tunakutana pale. Ah bwana, hapa ni pazuri, tunaita chimbo. Hili chimbo ni zuri, hili chimbo mtumishi si unamuona, na mimi nasali pale, na mimi nishapata uongozi pale. Kwa hiyo nikawa nawavuvia watu kuhusu kanisa, kuhusu kusali pale, nikawa karibu na mtumishi, mtumishi akawa rafiki yangu hivyo, yani mpaka kila mtu akajuaga huyu jamaa anapendana na huyu mtumishi hivyo hivyo. Lakini huko mbele ya maisha, huko mbele mimi kuna vitu niliviona sikubarikiwa navyo. Niliona baadhi ya vitu ambavyo vilinichanganya kiimani. Vilinichanganya. Kwanza niligundua kwamba hata kama ikijulikana umezini haukemewi. Utasikia mtumishi amekuita amekuwa na hasira kwamba kwa nini umefanya hiki kitendo. Nakumbuka kule kanisani kwa Nabii Malisa kuna kijana alizini. Alivyozini yule kijana, nabii akapata zile habari kwamba yule kijana kazini. Alafu yule kijana alikuwa ni mpiga vyombo wa madhabahuni. Alikuwa akisikia kuna mtu kafanya tukio pale, yule mtu anatolewa pale. Anatolewa pale juu pale kwenye kuimba pale. Kwa hata kama utafanya hiyo dhambi, itabidi uifanyie sirini mno. Lakini ikija ikijulikana kwamba eti umefanya jambo fulani, ni wazi wazi kabisa unatengwa, unatolewa pale. Sasa huyo kijana akawa amefanya dhambi ya uzinzi. Alafu alikuwa ni mtoto wa kiongozi wa kanisani.
Okay.
Na kafanya uzinzi na kabinti ka kanisani pia, ni kama wote ni wanafunzi. Ilikuwa ni siku ya Jumatano nakumbuka. Wale watoto wakaitwa. Nabii akawa amekaa kwenye kochi lake. Akawaita wale watoto wale, hizi zile habari zilizosikia, akaanza kuwauliza, wewe umefanya nini? Kale kabinti kakaanza kusema, oh, baba naomba unisamee, sijui nini. Kakauliza umefanya nini? Kakaeleza. Akakauliza si umefanya mara ngapi? Si kakajieleza. Nabii aliagiza fimbo. Aliwachapa wale watoto wote pale, wapiga fimbo, piga kabisa. Fimbo za kibinadamu kabisa. Piga. Kwa nini umefanya hiki kitendo? Kwa wale walivyotoka pale najua waliogopa kwamba mzee huyu kwenye hivi vitu ukifanya. Sasa nimekuja pale nikakuta ni tofauti kidogo. Ikijulikana umezini na mtu, hizo kesi ni nyingi mno. Lakini hakuna kuambiwa kwamba ni kosa. Hamna kabisa. Na hautaacha kutumiwa kwenye section ambayo wewe unatumiwa. Unaendelea kutumiwa. Lakini ukirudi kwenye Biblia ni sawa. Unajua kuna maneno ambayo watumishi tunapenda kusema kwamba sisi wanadamu ni wadhaifu, sisi sio malaika. Ni kweli kabisa. Sisi ni wanadamu, sio malaika. Lakini tu pia kuna tu utofauti fulani ambao unapokuwa na Mungu unatakiwa kuwa nao. Kama vile nilivyokuwa nimesimulia pale nyuma, nikaeleza kwamba nilivyokuja Mwanza nilikuwa nimetoka kwenye matatizo mazito. Kwa hiyo nilivyokuja kumwamini Kristo, nikampa maisha yangu, nikadhamiria wokovu wa kudhamiria ule. Nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, alinipa nguvu ya kujisimamia na nikawa siwazi hivyo vitu wala kuvifanya, kwa sababu sikuwa kuwaza hivyo vitu kwamba si nitakatafuta wapi mwanamke. Tunaanguka kwa sababu tunaruhusu wenyewe.
Okay.
Tunamfukuza Roho wa Mungu kwa sababu tunaruhusu kwa mawazo yetu kutamani wanawake. Unaona mwanamke amevaa nguo ya ajabu, unaanza kuiruhusu ile ingie kwenye akili yako. Ndio inatupelekea kwenye maanguko. Lakini hakunaga eti kwamba eti hakunaga watakatifu, wapo na Mungu anawajua, wapo, wako watu wasafi. Ni wanajikwaa tu katika mambo madogo madogo, lakini yale mambo ya makusudi, kwenda si kuvua mkanda, kuvua, kufungua zipu, kuvua, kujifungia chumbani, kufanya kitu ambacho umekiandalia process ndefu. Kuna watu wana uwezo wa kujizuia hapo. Si kila mtumishi anaweza akafanya hicho kitendo. Wako watumishi wa Mungu ambao ni wasafi, hivyo vitu hawavifanyagi.
Okay.
Sasa pale ni vitu vya kawaida, vya kawaida. Kwa hiyo Nilikuja na hofu fulani, lakini nikajikuta kadri ninavyozidi kukaa ile hofu ikanikimbia. Nikawa nayaisha yale mazingira pale. Kawaida, uvuguvugu. Kwa hiyo huduma ni vuguvugu. Ukimwacha mke wako ni kawaida. Ukiachana na mpenzi wako uliofunga naye ndoa madhabahuni ni kawaida. Kukuja pale na mke wako alafu ukamkaachana naye ni jambo la kawaida.
Kivipi? Yani mtu kuja na mke wake na akaachana naye?
Yaani unaweza ukaja na unajua kuna watu wanapenda kuhadisiwa ulimwengu wa roho sana. Oh, nilikuwa rohoni, Mungu akaniambia hivi. Ni kweli, lakini kumbuka ule ulimwengu wa roho hauoni wala hujawahi kuingia hata siku moja. Sasa wengi wanaopotoshwa ni wale watu wanaopendaga kuuliziaga mambo ya ulimwengu wa roho. Baba, ulimwengu wangu wa roho unasemaje? Baba, hivi mimi ni kweli Mungu aliniumba mimi niwe na huyu mwanaume? Wewe umeshaolewa unakuja unamwambia mtumishi hivyo. Sasa mtumishi mara nyingi anaweza kukaja pale na mtu wako anakuambia kwamba huyu mwanaume sio mume wako. Huyu mwanamke sio mke wako. Mungu kaniambia. Mimi naongeaga na Mungu uso kwa uso. Mungu kaniambia kwamba huyu sio mke wako. Kwa hiyo unakuta kwa sababu ya utisho wa vazi la mkuhani, mtumishi wa Mungu, watu wameachana na wake zao.
Okay.
Na kuna wengine hawakuachana, wenyewe walikuwa wanalijua neno la Mungu. Ni mama mtu mzima kabisa. Amekuja akashauriwa kwamba aachane na mume wake. Na wana watoto, wana familia, watoto wanasoma, wengine wako sekondari, wengine wako shule ya msingi. Mama naye ana kazi zake, mume wake yuko safari, lakini tu kuna migongano tu ya kifamilia kawaida. Hakuna maisha eti hata Adamu na Hawa. Yule alikuwa ni mke ambaye ni mwema kabisa, ambaye Mungu alimpa. Tena si kwamba eti sijui, ni Mungu mwenyewe ndiye aliyomletea Adamu mwanamke.
Okay.
Kwamba chukua mwanamke huyu hapa Adamu, tena ametoka kwenye nyama zake, kuonyesha kwamba ni mke ambaye alikuwa ni mifupa katika mifupa yake, nyama katika nyama yake, mwili huo mmoja. Lakini nikuulize swali wewe mpenzi mtazamaji, je, Adamu alikutana na mteremko tu? Hawa kumleteaga matatizo? Hawa alimletea Adamu matatizo, akampelekea mpaka Adamu akapokonywa macho ya roho, akapokonywa mamlaka. Adamu akakosana na Mungu, Adamu akagombana na Mungu kwa sababu ya mwanamke ambaye alikuwa ameletewa. Lakini hatumuoni Adamu kama kuna sehemu ambapo alimwacha mke wake, kwamba pamoja na yale matatizo yote Adamu alidumu na mke wake mpaka akafa. Alidumu na yule mwanamke wake, wakazaa watoto, mwanamke akaita majaribu, akasababisha magonjwa, mpaka leo watu tunakufa kwa sababu ya mwanamke ambaye Mungu alimpaga Adamu.
Okay.
Kwa hiyo masuala ya kugombana mke na mume hivyo vipo. Ni kweli kuna mwanaume ambaye sio sahihi, sio wa kwako, unaweza ukawana naye akakusababishia wewe usiwahi kumtumikia Mungu na ukafa ukaenda motoni, akawa kikwazo kwenye maisha yako. Lakini kuna mwanaume ambaye ni sahihi, lakini sio kwamba eti mtaishi kama malaika ndani, mtagonganaga tu. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida. Sasa eti mtu anakuja kuleta matatizo yako, baba, unajua huyu mwanaume mimi simuelewi, baba anarudi saa 6 usiku nyumbani, saa 8 usiku amelewa. Kwa nini usimwambie muombee? Kwa nini umwambie waachane? Kwa nini usimwambie kwamba Mungu anaweza yote? Hebu tumuombe Mungu, achana. Alafu wakidisconnect anakuja kuingiza yeye mahusiano pale, kwamba mimi nakupenda. Yaani wewe umeachanishwa na mtu wako, alafu anakuja kukwambia kama nakupenda. Mimi nikaona hapa. Kwa maisha akaendelea pale katika ile huduma. Mwisho wa siku ile imani kanishinda. Basi nikakaa pale kwa yule mtumishi pale, nikatumika sana. Ni kwa kweli nimekaa pale kama miaka 2 hivi. Nikawa nimeona hii hapa mimi hamna, nikawa nimeondoka zangu. Japokuwa nilipoondoka yeye hakupenda kwa staili ambayo mimi niliondoka pale, yeye hakupenda kabisa. Ikaniletea mzozo, ikaniletea shida sana, ikanipelekea mpaka mimi nikaondokaga Mwanza. Nikaondoka, natafutwa na watu, wananipigia simu, wananipanipa vitisho, oh, sijui nini, tukikukamata tutakuua. Wale wafia dini wale, kwamba wataniua, baba yao namsema. Na wako watumishi pia wa Mungu ambao wengi walikuwa wananipigia simu, wananiambia, oh, kwa nini unachafua hali ya hewa, kanisa unalichafua. Asa mimi nachafuaje kanisa? Unajua iko hivi, asilimia kubwa ya leo kizazi cha sasa hata kitakagi kukemea dhambi madhabahuni, kwa sababu wanaona kama wanachafua kanisa.
Kukemea dhambi live kabisa, ile kweli kweli yenyewe ile kwamba usizini, usifanye, yani ile live, sio ile ya juu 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 unatumia hekima, ile ya juu juu hawafanyi.
Okay.
Hawafanyi, wanaona kama vile wanachafua. Si yani wanataka kuhubiri vitu sasa hivi vinavyowapendezesha watu. Vitu vinavyowafurahisha watu ili makanisa yawe yajae watu wengi. Sasa hivyo vitu hamna. Sasa ukiinuka labda unasema kitu fulani, unaambiwa oh, unasema hapana, hapana, hapana. Yesu mwenyewe, Mungu mwenyewe amepiga sana kelele kwenye maandiko yake. Anasema ole wao wachungaji wajinga, ole wao wachungaji wajinga wanaojilisha wenyewe, ambao hawajali uhai wa kondoo wao. Sasa Mungu amepiga kelele kuhusu wachungaji. Mungu amepiga kelele kuhusu kwamba tuchunguze kila roho. Mungu amepiga kelele. Sasa katika utumishi kila mmoja amepewa cha kwake. Kila mmoja amepewa cha kwake. Kuna mwingine ni kukemea na kuonya. Hiyo ndo kazi yake aliyotumwa. Kwa hiyo ukiwa kwenye huduma yako labda unaitumia, unaweza kuonekana tofauti kidogo. Lakini mimi nashukuru kwamba kuna watu waliniona mimi ni mbaya, kuna watu waliniona mimi ya huyu muongo, pepo mchafu kutoka kuzimu, ametumwa kuvunja makanisa, ni uongo, kwa sababu ilikuwa hawaamini vile vitu nilivyokuwa navisema. Hawakuamini kabisa. Walikuwa wananipigia watu simu, hawaniamini, lakini mwisho wa siku walikuja kuona wenyewe, walijipa muda. Hata wewe ndugu, usikurupuke kusikia babako anasema wa kiroho alafu kwa kurupuka kuondoka kanisani. Jipe muda, kaa na Mungu wako vizuri, jipe muda, Mungu akushuhudie, usifate mkumbo. Jipe muda, kaa kanisani kwako, muombe Mungu, jipe muda. Kuna watu walijipa muda wakasema labda nione mwenyewe. Walikaa na wenyewe wakaona wenyewe kwa macho yao mambo ambayo yalikuwa ni siri nzito iliyojificha, lakini day of the end Mungu akaja akawapa wepesi, wakajionea kwa macho yao na wenyewe wakaondoka, wakanitafuta. Oya, aisee, ndugu yangu, kumbe ni kweli bwana, tusamee, tulikuwa nawe kama pepo fulani. Hapana bana, hapana. Kwa hiyo nashukuru nilipotoka pale nilikutana na mtumishi mwingine. Kwanza nilipigiwa simu kutoka Marekani. Kuna mtu alinipigia simu kutoka Marekani. Nadhani hata ananisikia. Yaani ni pastor, ana kanisa Marekani, New York City pale. Ana kanisa kubwa pale. Mtumishi wa Mungu huyu. Hata kwenye mitandao ya kijamii anapostigi huduma yake. Nampenda sana huyo mtumishi. Sasa alinipigia simu akaniambia, anaitwa Aminiel Mzava. Alinipigia simu akaniambia, Daniel, kuna kanisa unaabudu. Huyo mtumishi naye anafuatilia hapa, yuko Marekani. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Akikutumia mtu ambaye yuko kona Bwiru, yuko Pasiasi, yuko Nyamongolo, yuko Dar es Salaam pale, unaweza kusema huyu kaambiwa ambiwa uongo uongo bwana. Mungu anatumia kitu ambacho kitakachosababisha wewe uone huyu ni Mungu huyu. Huyu mtu Marekani, mimi na wapi bwana, mimi niko Mwanza hapa, Marekani wapi na wapi? Mtu ananipigia simu, ananiambia Daniel, Mungu kanionyesha kuna huduma unasali. Hiyo huduma Mungu kaniambia utoke mara moja, haraka uondoke, toka hapo. Alafu Mungu ameniambia uende, akanipa maelekezo sasa sehemu ambapo napaswa kwenda. Akaniambia nenda kwa Daniel Kulola, nenda kaabudu kwenye hilo kanisa, nenda huko kwa Daniel Kulola. Mungu kaniambia uende huko ukaabudu kule, Mungu atakusaidia. Mimi Daniel Kulola simjui mimi muda huo mimi. Kwanza Kulola mwenyewe simjui. Unajua bwana, kuna wakati unaweza kuwa kwenye kuna madhehebu ambao tukiwa tunaabudu tunafungwa fahamu zetu, hata tusifuatilie watumishi wengine wowote, akili zetu zote. Huyo mtumishi anakuaminisha kwamba yeye ndio wa kweli mwenyewe, yani hakuna mtumishi mwingine wa kweli. Anakuonyesha kama makanisa mengine yote hamna Mungu huko, huko wainjilisti hawana Mungu, wale hawana. Oh, hakuna, hapa tu ndo kuna Mungu, hapa tu ndo kuna Mungu. Yani sasa unakuta huwezi kwenda kwenye mkutano wa kumsikiza mtumishi mwingine akiwa anahubiri, huwezi. Tofauti na sasa hivi, angalau sasa hivi watu wamechangamka. Anakula kanisani kwao, alafu kuna sehemu nyingine anaenda anajifunza. Anajifunza elimu ya Mungu, anazidi kupanda viwango vikubwa zaidi. Sasa wengine tulikuwa tumefungwa. Mimi nilikuwa sijuagi Moses Kulola, nilikuwa simjui, nilikuwa sijui Daniel Kulola, nilikuwa simjui. Alafu tulikuwa tunaaminishwa kwamba Unajua hawa watumishi wa injilisti hawa tulikuwa tunaambiwa kama ni watumishi ambao hawako sawa, wamechanganyikiwa, watumishi ambao wana wivu, wanatukana tu makanisa ya watu. Ndivyo ambavyo tulikuwa tumeaminishwa. Sasa ninapoambiwa kwamba niende huko, mimi nikaona hamna, huyo Daniel Cloras ndo nasikiaga na yeye mwenyewe ni wale wale watu ambao wanatukanaga makanisa sijui nini. Nikatii, nikaenda. Nilipoenda kwenye hiyo huduma, mtumishi akanipokea, nikamkuta ni tofauti na vile ambavyo tulikuwa tunafundishwa huko. Ni tofauti. Mtumishi tu mwenye hekima zake, anafundisha neno la Mungu kwa usahihi. Alafu zile janja janja zile sijui vitu gani, hii hapa asali nipe 70,000 nikuuzie alafu kupitia hii. Hapana, tunafundishwa tunatumia jina la Yesu Kristo aliye hai. Jina la Yesu tuna yani mimi sasa hivi hutanikuta mimi nakuombea nikakumiminia maji. Sisemi kama maji ni mabaya kwamba watu wasitumie maji, sijui yani kila mmoja na imani yake, ila mimi nimeona tu kwamba lakini jina la Yesu ipo na Biblia iko wazi inasema kwamba hakuna jina jingine waliopewa wanadamu linalowapasa kuokolewa kwalo ila ni jina la Yesu. Kumbe inawezekana tu kasema kwa jina la Yesu pepo akatoka, kwa jina la Yesu jambo likaendelea. Hivyo vingine hivyo ni vitu tu ambavyo watu hamtoi sadaka. Sadaka mpaka muhimizwe sana mtoe sadaka. Kwa hiyo watumishi wanaamua kutumia njia nyingine mbadala ya kukufanya wewe hela yako itoke. Wewe si hauwezi kuleta pesa hivi. Sasa unaambiwa maji. Chupa hiyo hapo inanunuliwa shilingi 900, unakuja unauziwa 5,000. Unakopa kutoa sadaka utakuja kuitolea kwenye maji hapo. Utakunywa maji lakini umeacha faida fulani ili kazi iende. Kwa hiyo si kwamba tu sijui nini, hamna. Tumikieni Mungu jamani. Mungu yupo, na hasa dunia ya sasa tunapaswa kumtumikia Mungu kwa sababu vitu ni vingi. Wachawi wamebadilika sasa hivi. Wachawi hawavai mavazi ya kuonyesha kwamba wao ni wachawi. Wachawi wamevaa suti. Wachawi wako madhabahuni wanahubiri Injili. Wachawi wapo wanaitangaza jina la Yesu. Sasa hivi kuna makanisa. Unajua kuna makanisa yani yamejaa hivi kama utitiri vile. Nyakati za mwisho hizi. Lakini mambo ni ajabu, ni ajabu. Yaani kuna vitu unaweza ukaviona kanisani hivi mpaka watu jamani, jamani. Lakini hiyo jamani bado hao watu wanawashirika wanawapata. Tutapataje kupona?
Okay, sawa. Sasa nafikiri kuna watu wako sehemu mbalimbali ambao wametazama ushuhuda wako, ambao pia mwingine labda angependa mshiriki kwenye maombi au muombee nini maswala na mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo watu kama hao ambao unakuta wengine wako mbali ambao watatamani labda kufanya maombi pamoja, waombee, mwingine anasumbuliwa na vitu vyake, mwingine mambo yake na vitu kama hivyo, anakupataje na ni vipi vipi yani?
Basi sawa. Nashukuru kwa sababu kuna watu wengi mimi huwa naomba nao, wengine wako Kenya, wengine wako nje huko, wananipigiaga simu, wengine wako Marekani, nafanyaga nao maombi. Nina marafiki wengi sana kwenye YouTube ambao wananifuatiliaga kwenye nani hii na niliwapata hapa, ni marafiki na wengi wananipigiaga simu, tunaomba pamoja. Kama kuna mtu yoyote ambaye una tatizo lolote la kiroho na mandoto fulani vile yanakusumbua mabaya sana, maisha yako hauyaelewi, kama vile ya kwangu, ukiangalia kwenye historia yangu nimekusimulia vitu vingi. Kuna mtu hapo labda kuna mambo ulikutana nayo, labda kuna kitu ulifanyiwa, labda hata na mtumishi kikakuvunja moyo kabisa kwamba huwezi tena kuabudu, huwezi kwenda kanisani. Unaweza ukanitafuta kwenye simu tukazungumza. Kuna watu ambao wanahitaji Mungu, wanahitaji maombi, wanahitaji kuelekezwa. Kuna vitu na maswali ambayo hujawahi kuyapatia majibu yake. Mimi niko free, ukinipigia simu tutaomba pamoja. Hata kama una huduma yako, una kanisa lako uko Kenya, uko Burundi, uko Rwanda, popote pale ambapo upo wewe hapo unanitazama hapa, labda kama unataka, kwa sababu ngoja nikwambie kitu, kanisa la sasa linajengwa kwa shuhuda. Shuhuda, kwa sababu hata Biblia ni shuhuda, ni shuhuda ambazo zimeandikwa na watumishi, mambo ambao waliyaona yakiwa yanafanywa na Mungu. Na mpaka sasa ni kwamba tu hakuna vitabu vya kuandikwa Biblia nyingine, lakini wako watu ambao bado wana shuhuda ambazo za kujenga kanisa na kufanya watu watubu na kuacha dhambi zao.
Na kuwafanya watu wasimame. Kwa hiyo mimi hapa kuna vitu ambavyo ni viko ndani sana ambavyo siwezi kuviweka hapa kwenye kamera kuvizungumza, lakini endapo nikiwa ndani ya kanisa ninaweza nikafunguka zaidi. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, nafundisha. Namshukuru Mungu amenipa hicho kipawa. Mimi ni teacher, nafundisha neno la Mungu na pia maombi, huduma ya maombi Bwana amenipa. Mimi ni mwana maombi, naomba na wako watu ambao tunaomba nao. Kwa hiyo unaweza ukanipigia simu kwa ajili ya kufanya maombi na wewe popote pale ulipo, unaweza ukanipigia simu tukaomba. Alafu kama una kanisa lako sasa, unaweza ukanikaribisha nikaja nikafanya semina. Nimekwambia mimi ni mwalimu, ukinikaribisha nitakufundishia kanisa. Katika hao makanisa yote ninayokuambia nimetoka, nina elimu, najua. Kwa sababu mimi nilipokuwa nimekaa kwenye hizo huduma, hakuna huduma ambayo sijai kufundishwa masomo ya uongozi. Unakalishwa chini, unafundishwa ni hivi, ni hivi, ni hivi. Kwa hiyo ile elimu madarasa ninayo, ni shule ninayo hapa. Hata kuna makanisa mengine ambayo yanaaminika kwamba ukipita kwenye hilo kanisa, ukienda kwenye makanisa mengine, wewe ambaye ni mshirika wa kawaida unaonekana kama ni mchungaji. Kumbe pale kwenye ile kanisa wewe uko kwenye level za uchungaji, za mshirika tu wa kawaida. Nimepita kwenye makanisa kama hayo ambayo yanaonekana yana zile level za juu, ile high Q ya kufundisha neno la Mungu, kwamba ukienda hata kama ukiwa mshirika kwenye kanisa lingine unaweza ukafaa kuwa mchungaji, na kati kule wanakuona wewe kama mtoto mpita. Kwa hiyo huko kote nilipopita mpaka dakika hii, Mungu kanifundisha mambo mengi, vingi nimeona, ninajua ubaya wa ubaya na ujua, uzuri wa uzuri najua, yani kila aina ya mbegu nimeziona na nimezithibitisha. Ni mtu ambaye nimekutana na vitu uso kwa uso, uso kwa uso. Mungu kanitumiaga kwenye hiyo elimu ya hivyo. Si ile, kuna elimu ya kuandika, afu kuna ile elimu, kuna mwanafunzi anasomea ufundi umeme, afu yuko darasani anasoma kwa kuandika. Afu kuna yule ambaye anaendaga na fundi kabisa, anamwambia kata waya hapo, hii ni ethi, huu ni waya fulani, huu mwekundu hivi. Kuna yule, kutakuwa kuna tofauti hao wanafunzi wawili hao. Atakaye kuwa mzuri zaidi ni yule aliyeendaga na fundi. Anaambiwa koroga cement mfuko mmoja unatoa tofali kadhaa, koroga hivi, tofauti na yule ambaye anaandika andika. Kuna yule. Sasa mimi nimetumia katika zile za kugusa hivi na kuumizwa, kupigwa, kuanguka kwenye dhambi. Unakuwa mtumishi mzuri, unakuwa mtumishi mzuri, Mungu anakuvuvia, ukiwa mtakatifu anakupa moto, alafu baadaye unakuja kuna kitu kinatokea, unaanguka. Ukitokea madhara ya dhambi, unaanza kujifunza nguvu ya dhambi na nguvu ya utakatifu. Najua nguvu ya dhambi na nguvu ya utakatifu, kwamba ukiwa umefanya jambo fulani linakuchukuaje katika roho, naelewa. Kwa hiyo unaweza ukanikaribisha kanisani kwako, nikaja nikafanya semina ya neno la Mungu na shuhuda ambazo zitafanya watoto wako wasitangetange, wakae kanisani, waongeze spidi, waongeze viwango vya maombi, wazame zaidi, wapigeje katika ulimwengu wa roho, waombeje maombi ya kusababisha kanisa walilopo liwe salama. Maajenti wa kuzimu wanakuaje? Mungu, zile siri za ufalme wa Mungu, mambo mengi ambayo hata mengine sijaongea hapa. Nikiwa ndani ya kanisa naweza nikayaongea. Kwa tu unaweza kunipigia tu simu nikaja popote pale ulipo. Namba yangu ni 0764 87 33 08. 0764 87 33 08. Popote ukiniita nitakuja na Bwana akubariki sana.